Kaona dorime hiyo mitungi juu ya meza, ananiangalia huku macho nalegeza, nami napimia kijituzo. Nikamwambia hapa mitungi buruda, basi hata kitu buruda, na kama sio kesi, kama uko fresh hapa hata mitungi buruda we.
Ah, bwana tisha sana.
Yeah.
Hivi ukiwa unamwimbia mtoto wa kike hiyo verse ukiwa naye, kuna kitu gani unakiona kwake?
Bwana, naona tu love moja kwa moja. Naona kabisa mapenzi, unajua, na most of the time wanakuwa na blush na nini, na ni kitu kizuri. Mimi I appreciate it so much.
Okay.
Noma sana, ni hatua kubwa na kwangu mimi binafsi ni kitu cha kumshukuru Mungu, sio?
Okay.
Sababu wakati tunafanya harakati kuna vitu na expect, kuna vitu expect kuja kwa haraka hivyo, lakini vinafika. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia kushukuru mashabiki zangu na hata waandaaji wa Kili kwa kuniona pia.
Okay.
Yeah.
Sauti yako imekuwa inawavutia watu wengi sana hususan watoto wa kike.
Yeah.
Vipi wakati una perform kwenye upande wa Kilimanjaro? Ilikuwaje?
Noma kabisa, wewe mwenyewe ulikuwa unasikia kiebe kile cha watoto wa kike. Yes.
Kuna kitu gani ambacho unajivunia sana kutokana na hiyo sauti yako?
Kupendwa mzee wangu. Ujue kama unafanya kitu unatarajia watu wapende mziki, lakini watu wanapenda mziki na sauti na kitu kingine na kitu kingine. That's a blessing, right? Kwa hiyo ni kitu cha kumshukuru Mungu.
Oh.
Yes.
Chidi Benz alikuambia kuna kitu inabidi ufanye kwa ajili ya sauti yako, sio kuimba tu ongeze.
Yeah.
Vipi umefanyia kazi?
Yeah, nitafanyia kazi, wewe ni kama mkubwa yule akisema unamsikiliza of course. Kwa hiyo nimefanyia kazi na nadhani watu wengine watasikia nimefanyia kazi kwa kiasi gani. Yeah.
Okay. Nataka kujua katika ngoma ambazo una perform, ngoma gani ambayo ukiwa jukwani pale unakuwa na vibe nayo sana?
Mzee Buruda naikubali sana.
Oh.
Yeah. Mimi napenda sana kupiga miluzi. Kwa hiyo tangu mtoto mama yangu amekuwa tumegombana sana swala la miluzi, lakini miluzi sasa hivi watu wanashangilia wakisikia miluzi. Kwa hiyo that's something good.
Okay.
Yeah.
Idea ya Buruda ilitoka wapi kwani?
Actually buruda ni neno ambalo mimi huwa nalitumia mara nyingi sana. Na kipindi fulani hapa tulikuwa tunatengeneza EP mimi na Mario. Kwa hiyo kati ya ngoma ambazo nilikuwa tunatengeneza kwa ajili ya kuachia EP ya pamoja ni Buruda. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo itokea hivyo, ni neno ambalo mimi nalipenda. Na nakumbuka hata siku moja Mario alishawahi kuniambiaga pia siku moja kwamba hilo neno lako nalo hilo, jaribu hata siku moja nitengenezee hata ngoma. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nadhani ndio Buruda ilivyozaliwa hiyo.
Mario ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanya kazi nyingi sana. Yeye pamoja na wewe. Lakini kuna namna inaonekana kama bondi yenu inakaa sana.
Yeah.
Hivi chemistry ilitoka wapi yani mpaka ukaona bwana mimi nikifanya kazi na Mario ngoma huwa zinaenda sana?
Amna, hivi vitu vinatokea studio tu, vitu ni natural, unajua kuna vitu vingine sio vitu vya kuforce. Unaelewa? Mnajikuta tu mmefanya imo, mmefanya imo, kwa hiyo vitu vingine ni natural tu, yani vinakuja naturally. Yani you don't have to like, unajua mpaka itokee vipi mplani na nini, hapana. Lakini nadhani tu we vibe so well, hata kawaida tu tukiwa kwenye maisha ya kawaida we vibe so well. Kwa hiyo nadhani hata kwenye muziki imekuwa rahisi sisi kuvibe vile na kuweza kufanya kitu ambacho watu imekuwa ni lulu kwao. Yeah.
Mario na wewe nani alianza kumfuata mwenzake kwamba mwanangu una ngoma tufanye?
Obviously ni mimi. Sababu Soup nadhani ndo beat ya kwanza kuingia, afu mimi nikamwambia Omari, nikamwambia Mario tu record humo kwenye hiyo Soup. Yes. Nadhani mimi ndo nilimfuata yeye wa kwanza.
Oh, hiyo ilikuwa wapi hiyo?
And that's obvious. Yes. Kwake, nyumbani kwake, kwa sababu nakumbuka nimepokea beat ya Soup, Mario yuko Dubai, anarudi kama kesho yake. Mimi nikawa nipo kwake, nimeenda kurekodi, akasikia beat, kesho yake akawa na kina Chino na nini na nini. Walitoka studio ndo akapata yale idea nilikuwa na kina Chino na nini, akaingiza vocal na vitu kama hivyo. Yeah.
Na nimesikia umelitaja jina la Chino hapo.
Yeah.
Kuna vitu vingi sana vilikuwa vinaendelea. Ukaribu wako wewe na Chino sasa hivi upoje?
Sisi hatujawahi kuwa apart. Yaani hatujawahi kutokuwa na ukaribu kabisa. Kabisa, hatujawahi kutokuwa na ukaribu.
Nasema mimi naamini marafiki wa Mario ni marafiki zako kwa namna moja ama nyingine.
Hapana, yani watu wengi hawaelewi. So sisi sio marafiki, sisi ni familia. Chino ni mdogo wangu. Mimi Chino tangu tunakutana miaka ya nyuma kabla hata hatujakutana na Mario. Alikuwa ananiita anasema mimi nafanana na kaka yake anaitwa Isaya. I mean anaitwa Isaac. Kwa mimi anaita Isaac.
Okay.
Mama Chino ambaye ni mama yetu sisi. Pia Chino alinitambulisha kwake kama mama huyu kaka Isaac. Unaelewa? Yes. Kwa mimi na Chino, Chino ni mdogo wangu, Mario ni mdogo wangu pia.
Kama alivyo Aba, umenielewa? Hao wote ni wadogo zangu. Kwa hiyo tupo tunafanya kazi kwa muda mrefu na iko kitu au ugomvi ama nini ama nini. Sometimes watu wanateleza na nini na nini, na ni kitu cha kawaida. Sisi wote ni binadamu, tunaweza tukakosea, tukapatia. Kwa hiyo tutakapokosea tutasemwa, tutakapopatia tutashangiliwa, si ndio? Kwa that's how it is.
Okay.
Yeah, lakini hakuna tofauti yoyote.
Oh, ukaribu sasa hivi ni mwingi sana.
Mzee, mimi naweza kukutana na Chino, tulikuwa tuna show Kigamboni, tulikuwa tuna show Mwanza. Leo wenyewe, leo nimekutana na Chino Airport Dar es Salaam. Leo.
Okay.
Of course.
Sawa, umetoa magoma makali sana na wasanii tofauti tofauti, lakini natamani nisikie Jaivah na msanii mkubwa wa kike kutoka Tanzania.
Wa kike.
Hiyo nafasi tunampa nani?
Msinigombanishe.
Hamna, sikumaanishi, lakini kuna ile kwamba I wish kwamba kikaa fulani.
No, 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 no. Aya, okay. No, no, no. Let me answer your question, right? Wasanii wote wa kike wanafanya vizuri na mimi napenda kufanya nao kazi wote. Kwa sababu kwanza wako wachache na waliopo wote wanafanya vizuri.
Sawa.
Uzuri wake, sawa eh? Na nitataja hapa, nitakavyotaja sio kama huyu ndo namba moja ama wa mwisho ndo wa mwisho, hapana.
Obvious. Okay.
Lakini nitataja randomly, sawa. Hapo iko Maua Sama, hapo iko Nandy, hapo iko Fina, si ndio? Nani mwingine tusaidiane jamani?
Zuchu.
Zuchu, umeelewa? Wote wanafanya vizuri kwa sababu kwanza pia wako wachache na ni kitu kimoja tunatakiwa pia sisi tuwape sana nguvu. Ili game limejaa male figures nyingi sana ambazo ni sisi. Lakini hawa watoto wa kike au dada zetu ambao wanafanya mziki na wanaweza wakasikika wakapenya katika hili jopo la wanaume wote na kuanza kuweka hadi kushika namba moja sometimes hata kuwaondoa au kutuondoa sisi namba moja YouTube ni jambo kubwa sana. Sasa mimi naomba nitoe pia pongezi zangu kwa Nandy. Unajua ever since amekuwa anafanya vitu unbelievable, umeelewa? Yaani I don't know man, lakini shout out to Nandy, shout out to Billnass. Kwa sababu inawezekana anafanya vitu vizuri na ndio maana dada yetu anafanya vitu vizuri sana.
Oh. Okay. Hiyo shout out to Billnass umetoa kama msanii au umetoa kama mume na mke?
Yeah. Kama mume sasa. Kama mume Billnass, shout out kwake kama mume na msanii. Kwa sababu inawezekana kabisa, sijui, lakini inawezekana kabisa kabla ya Nandy hajatoa wimbo labda lazima Billnass asikie, aseme, ashauri na nini.
Okay.
Kwa hiyo ina maana ushauri wake pia ni mzuri, right? Na ndio maana vitu vinaweza kwenda kitu kama kwa mimi na big up to them, shout out to them, wanafanya vitu vizuri sana.
Okay.
Especially to Nandy wa kike, noma kabisa. Nenga mwanetu, tunaweza tukamkazia, lakini dada yetu anafanya vizuri sana. Kiukweli kabisa.
Okay.
Yeah.
Mfano mzuri ni Marioo.
Yeah.
Anatoa ngoma lakini pia collab ambazo anazifanya ana focus pia international na sehemu nyingine kama hivyo. Lakini kibongo bongo kwa upande wa wasanii ambao tunajua ni wakubwa, ameshafika huko, ameshafanya na Harmonize.
Yeah, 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 yeah.
Unaona kabisa ngoma zimeenda kwa upande wako wewe. Hawa wakubwa hapo juu, na nikiwa namaanisha mtu kama Harmonize, Ally Kiba pamoja na Diamond Platinumz.
Yeah.
Ushawahi kufikiria au kuna mchongo wote ambao unakuja kwa ajili ya kutoa nao collab?
Actually, hawa wote ni brothers. Hawa wote ni brothers wangu, si ndio? Harmonize nimefahamiana naye nyuma kidogo, yeah. Through Aba na vitu kama hivyo, lakini pia tumeshakutana hapa katikati zaidi ya mara moja. Tumediscuss masuala ya muziki. Hata nakumbuka mara mwisho hapa akamwambia bwana, itabidi tufanye kitu, kwa sababu na nashukuru sana tulikutana na alifurahi sana kuniona na akaniambia, akanipongeza sana kwa kazi nzuri ninayofanya, kitu ambacho namshukuru sana pia. Yeah. Sometimes unajua watu wanachukulia kwamba muziki ni vita na nini, lakini haiko hivyo. Sawa eh? Harmonize alinipongeza sana kwa kazi yangu nilipokutana naye, Rayvanny the same, lakini kutana na Diamond Platinumz Simba alinipongeza sana. Watoto umeutaka, mtoto umeutaka, Pacome umeutaka. Awe.
Ayu. Bwana Jaivah fresh sana.
Yeah, bwana.
Kitu gani?